Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Thumma usalli wa usallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil hisab. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kitabu kile kile cha Fiq'hul Muyassar kukieleza kwa ufupi ama kukitafsiri kwa lugha ya kikwetu ambao ni lugha ya Kiswahili. Fiqhul Muyassar tumeeleza kwa urefu ama tumeeleza kwa ufupi kilivyo kile kitabu kenyewe, na ilikuwa tumefikia katika kitabu ama kipengele cha kwanza ambao kwamba ni tahara, mlango wa tatu, ambao kwamba tunazungumzia namna ya kukidhi haja zako, yani mtu kwenda kujisaidia. Vipindi vilivyotangulia tumeelezana kwa ufupi, tutafanyia marudisho kidogo, turudie tu kidogo tupate kushikanisha pale tulipoachia na ambapo kwamba tutakuwa tunaendelea. Mlango wa tatu katika kitabu hichi cha tahara kinazungumzia qadha'il haja wa adabiha, namna ya kujisaidia na adabu zake. Kuna masala kadhaa katika mlango huu. Tunaanza na mas'alatul ula. Masala ya kwanza ni al-istinja na istijmar. Tulikuwa tumezungumzia vipindi vilivyotangulia, wacha tufanye marudio kwa ufupi kidogo. Al-istinja, wanasema wenyewe wanazuoni ya kwamba izalatul khariji minas sabilaini bilmai, ni kule kuondosha ule uchafu ama kuondosha kile ambacho kwamba kimetoka kupitia njia mbili, yani uchi wa mbele na ama uchi wa nyuma, yani kokote ambapo kwamba kitakachotoka pale, ikiwa umeenda haja ndogo ama haja kubwa, ukiwa umeusafisha ile sehemu bilmai, kwa maji, itakuwa ni istinja. Wal istijmar, istijmar pia kwa ufupi ni kwamba ni vile vile istinja, lakini istijmar inakuwa kwa kufutwa. Mashu ni kufuta, bitahirin, kwa kitu ambacho kwamba ni tahara. Yani istinja unatumia maji, lakini istijmar unatumia isiyokuwa maji, yani vitu vingine kama jiwe na mengineo. Hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Anas radhiallahu anhu anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-khala fa ahmilu ana wa ghulam nahwi adawat min ma'in wa anzatun fayastanji bil ma. Yani Anas anaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda chooni, akienda kujisaidia, ilikuwa nikimbebea maji mimi na kijana mwingine tukimbebea maji. Mtume ilikuwa akitamba ama akijisafisha kwa kutumia maji. Hiyo ni hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia maji. Aisha radhiallahu anha anasema kwamba ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema idha dhahaba ahadukum ila alghait, yani akienda mmoja wenu kujisaidia, akienda chooni, falyastatib bi thalathati ahjarin, basi ajitahirishe kwa kutumia mawe matatu, fa innaha tujzu anhu, hiyo basi yani inatosha ama inafaa kufanya hivyo. Kumaanisha Mtume sallam kuna mara ambapo kwamba amejisaidia, amejisafisha kwa maji na saa nyingine kwa kutumia mawe. Kumaanisha unaweza kujisaidia kwa kutumia maji, unaweza kujisafisha kwa kutumia maji ama unajisafisha kwa kutumia mawe. Yani kujitahirisha wakati umeenda kujisaidia wewe kutumia maji ama kutumia isiyokuwa maji si kama mtu kutayamam na kutawadha. Wajua kutawadha ni sharti ama ndio jambo la kwanza, lakini kutayamam ni jambo ambalo kwamba linakuja baada ya kuwa imekosekana maji. Huwezi kutayamam ikiwa maji yako, lakini istijmar unaweza fanya hata kama maji yako. Hapa kuna tofauti vitu viwili, yani si kwamba ati kule kutamba ama kujisafisha kwa kutumia kitu kisichokuwa maji. Waislamu wengi sisi tunafahamu ya kwamba maji ni lazima, yani mtu hutumia isiyokuwa maji yakikosekana maji, kama vile kwenye tayammum. La, tayammum ni tofauti na hii ya kujisafisha. Kujisafisha wakati ambapo umeenda haja kwa kutumia isichokuwa maji ni kitu optional. Unaweza kuamua ukatumia maji ama utumie isichokuwa maji. Maji tu ni kwamba ni aula, na maulama katika kitabu hicho anasema kwamba aljamu bainahuma afdalu, ukifanya zote mbili ni sawa. Ukiwa utafuta na tishu kisha utasafisha ni aula, na kama utasafisha na maji peke yake pia haina shida, na kama utaamua kutotumia maji pia inasafishika pia. Yani takatufahamiane ya kwamba fiqhi inavyofundisha ni kwamba Uislamu unavyofundisha ni kwamba kujisafisha wakati umeenda haja, kujisafisha si kama kutayamam na kutawadha. Yani kutawadha ni lazima utumie maji, maji yakikosekana tena kwamba hakuna kabisa ndio utatayamam. Lakini kutamba kutumia sio maji si kwamba ati mpaka maji yakosekane. Yaweza kuwa maji yako na wewe ukaamua kutumia maji, na hivi imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulielezana kwamba tofauti ya kutawadha, tofauti ya kujitahirisha kwa kutumia maji na kutotumia maji, tofauti zake ni nini? Al-istinja, yani kutamba kunatumika maji, ama istijmar inatumika kwa kutotumia maji. Bilhijara, unaweza tumia mawe pia, unaweza tumia pia makaratasi, unaweza tumia kitu kingine ambacho kwamba si maji. Na katika adabu za mtu kwenda kujisaidia ama katika hali ya kujitahirisha, mmojawapo ni kwamba mtu kuna vitu fulani haruhusiwi kuifanya na vingine analazimishwa kujifanya. Kwa mfano, wakati utaamua kutumia maji, utaamua kutumia mawe, ni lazima ufute kwa mawe matatu ama vifuto visokuwa chini ya vitatu. Yani ni lazima ufute zaidi ya mara tatu, yani zaidi ya mara mbili. Ukifuta chini ya mara tatu itakuwa wewe hujafanya vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Salman al-Farisi radhiallahu anhu ameeleza kwamba nahana, yani anamkusudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alitukataza. Anasema nahana, yani anakusudia Mtume, anastanjia bilyamini, kwa kufanya ama kwa kujitamba kwa kutumia mkono wa kulia. Hairuhusiwi mtu kutamba kwa kutumia mkono wa kulia. Wa anastanjia biaqali min thalathati ahjarin, na pia ametukataza kwa kutamba ama kwa kujisafisha kwa kutumia less than 3, yani lazima uwe ni tatu na kuendelea juu. Pia ametukataza kwa kutumia mifupa. Vitu kama hivyo huwa haviruhusiwi ama havipendezi kwa kuvitumia. Hiyo ni masala ya kwanza. Tukija kwenye hiyo hiyo albabu thalith, katika masala athania tunazungumzia adabu zingine ama adabu za kule mtu kwenda kujisaidia. Tunazungumzia katika masala haya istiqbalu alqibla wa istidbariha. Tulizungumza, turudie haraka haraka kidogo ili tupate kushikanisha vipindi vitakavyofuatia na ambao kwamba tuliviachia. Cha kwanza kabisa, la yajuzu istiqbali alqibla wala istidbariha. Mtu akienda kujisaidia haifai kuelekea qibla wala kukipatia mgongo qibla. Yani Utaangalia utafanya nini, lakini ukielekea kibla ama ukiwa umekipatia mgongo kibla, utakuwa wewe umekhalifu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii si kila mahali, hasa inakatazwa mahali gani? Fi sahara bila hail, wakati mtu anatekeleza haja yake katika mahali ambapo kwamba kuko wazi, jangwa, mahali ambapo kwamba hakuna kizuizi, mtu anakatazwa kufanya hivyo. Hadithi imepokea na Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha ataytumul ghait fala tastaqbilu alqibla, wakati mtakuwa mmeenda chooni, mmeenda kujisaidia, basi msielekee qibla, wala tastadbiruha, wala msikipatie mgongo hicho qibla pia, lakini shariqu au gharibu, elekeni upande wa mashariki ama magharibi. Yani kwa ufupi ni kwamba mahali ambapo kwamba kibla kinaelekea wewe usielekee, na mahali ambapo kwamba kibla kiko nyuma yako wewe pia usikae hivyo. Almuhimu elekea upande wa kulia ama upande wa kushoto, ukhalifu ile direction ambayo kwamba inapatikana kibla. Hayo ndio mafunzo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na hii huwa ni mahali ambazo kwamba ziko wazi. Hadithi ambayo kwamba imeeleza pia kwamba mtu anaweza akaelekea kibla labda, lakini akiwa yuko mahali ambapo kwamba siko wazi, haiko wazi, hii haina shida. Anasema hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema inasemekana kwamba annahu raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Umar alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yabulu fi baitihi, anakojoa ama ameenda haja ndogo kwenye nyumba yake, mustaqbila Sham, akawa alikuwa ameelekea Sham. Yani ukiwa umeelekea Sham, Mtume sallam akiwa ameelekea Sham alikuwa mustadbirul Kaaba. Yani Sham na Al-Kaaba ni vitu ambavyo kwamba ni kama vinaelekeana. Sasa ukiwa umeelekea Sham kumaanisha Al-Kaaba iko nyuma yako, ukiwa umeelekea Al-Kaaba kumaanisha Sham iko nyuma yako. Sasa Mtume sallam akawa amekojoa na huku, ama Mtume sallam ameenda haja ndogo huku ikiwa ameelekea sehemu za Sham, Al-Kaaba ikiwa nyuma yake, madamu yuko ndani ya nyumba yake na yuko ndani ya choo. Alijuaje ama alionaje si muhimu sana, kwa sababu Mtume sallam lau masahaba ingekuwa hawamuoni ama hawafuatilizii wasingepata ilmu na isingetufikia sisi hii elimu ambayo kwamba sahihi wanatueleza. Pia katika hadithi nyingine ambayo kwamba ilikuwa imepokelewa na Marwan al-Asghar anasema anakha Ibn Umar ba'irahu mustaqbil Sham, mustaqbil al-qibla. Anasema kwamba Ibn Umar alimkalisha ngamia wake ikiwa ameelekea kibla, thumma jalasa yabulu ilayhi, kisha akakaa akawa anajisaidia haja ndogo huku ikiwa amemwelekea ule ngamia, yani kama ameelekea upande wa kibla. Faqultu, ye Marwan anasema mimi nikasema, ya Aba Abdurrahman au Aba Abdurrahman, ewe babake Abdurrahman, alaysa qad nuhiya an hadha, si kwamba tumekatazwa hili? Je, hili jambo si limekatazwa? Yani si tumekatazwa kuelekea kibla tukiwa tunaenda kujisaidia? Qala bala, akamjibu kwa uzuri akamwambia ni kweli tumekatazwa. Innaha nuhiya an hadha fil fadai, lakini haya ama hili limekatazwa wakati mtu atakuwa anafanya mahali ambapo kwamba ni uwanja, mahali ambapo kwamba iko wazi. Tuchungeni sana. Saa ingine watu wanakuwa wanacheza mipira, ama saa ingine wako uwanjani, ama wako mahali kokote ambapo kwamba kuko wazi hakujajengwa. Ukiwa unajisaidia basi uchunge sana usielekee kibla wala usikipatie mgongo. Ni lazima tuchunge sana hizi vitu, tusijiendee tukiholela holela hivi hivi. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiwa uko nyumbani kwako haina tatizo, na haswa nyumbani kwetu, majumbani mwetu, ikiwa tunajenga vyoo, tunajenga majumba yetu, inakuwa ni aula ikiwa mtu anaweza kuplani ikawa nyumba yake choo hakielekei kibla wala hakipati mgongo kibla. Lakini ikitokea la kutokea ikiwa bado imejengwa na imeelekea, hamna tatizo. Lakini inakuwa bora ikiwa utaweza kujenga na kuavoid kuelekea either kibla ama kukipatia mgongo. Lakini pia likijengwa itakuwa haina shida, kwa sababu wakati umeingia pale chooni kujisaidia utakuwa Kuna kiziwizi kimekuziba, hauelekei kibla. Ibn Umar anamwambia Marwan kwamba innaha nuhiya an hadha fil fadha, haya yamekatazwa wakati ambapo kwamba uko mahali ambapo kwamba ni open. Amma idha kana bainaka wa baina alqibla, lakini ikiwa baina yako na baina qibla shay'un yasturuka fala bas, ukiwa kuna kitu ambacho kwamba cha kustiri baina wewe na qibla, hapo hamna tatizo. Wal afdalu tarku dhalika hata fil bunyan. Na ukweli wa mambo ni kwamba kuacha kuelekea qibla na kukipatia mgongo hata kwenye majumba, hiyo ni bora, wallahu a'lam. Haina tatizo, lakini yani kai vizuri, ni bora sana mtu kujaribu kuavoid kuelekea hizi. Utakuwa umepata fadhila ya kwamba mimi najaribu kujenga nyumba yangu huku nisielekee qibla kwa sababu kufata mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupate mapumziko mafupi kisha tuendelee na kipindi chetu hichi hichi inshallah.